Mungu ni mwema kila wakati. Dominika ya leo Mwenyezi Mungu anataka tufahamu kwa njia ya Yesu Kristo kwamba sisi kwa utambulisho, sisi ni nuru ya ulimwengu, lakini pia sisi ni chumvi ya dunia. Ila mimi naomba nishikilie jambo moja kwa leo, kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Tunapoambiwa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, jambo ambalo linatakiwa tufahamu ni kwamba sisi, kwa vile sisi ni Wakristo, tunaye Kristo ndani yetu, tunaye Mungu ndani yetu. Hivyo ni kana kwamba tunaambiwa jambo la kipekee ambalo lipo katika nafsi zetu, kwamba sisi tunayo nguvu ya kipekee. Sisi sio wa kawaida, tunayo nguvu ya kimungu ndani yetu. Kwa hiyo kwa vile tunaambiwa hivyo, tunao wajibu sasa wa kudhihirisha hilo, kuonesha kwa watu kwamba jamani, sisi kwa vile ni Wakristo, tunaye Kristo ndani yetu, tunaye Mungu ndani yetu, tunao uwezo wa kimungu ndani yetu, na hivyo tunaweza tukawasaidia watu wote hapa duniani. Na kwa kuendelea hapo hapo, tunaweza tukaona kwamba hata Nabii Isaya leo anavyoongea na sisi, anatuambia kwamba tuwatendee watu mema ili nuru ya Mungu iweze kutuzukia katika maisha yetu, ili baraka za Mungu ziweze kutufata katika maisha yetu, akiwa na maana kwamba nuru ya Mungu, baraka za Mungu zitaendelea kuwa pamoja na sisi endapo tutakuwa tayari kudhihirisha kwamba tupo tayari kufanya kazi ya Mungu, kumdhihirisha Mungu, kudhihirisha mwanga wa Mungu katika maisha ya watu. Kwa hiyo tusukumwe na jambo hilo leo kwamba sisi ni watu wa kipekee. Sisi kwa utambulisho ni nuru ya ulimwengu, na tunayo kazi maalum hapa ulimwenguni. Tunayo kazi ya kudhihirisha kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Na kwa kushikilia hilo hilo, naomba niseme kwamba jambo ambalo alisema Mtume Paulo leo katika somo la pili lituongoze kufahamu kwamba tunaposikia neno hili kwamba sisi nuru ya ulimwengu na tukalikubali, tukalishika katika maisha yetu, hili neno Mwenyezi Mungu anaenda kulifanyia kazi, anaenda kulipatia uwezo ndani yetu ili kwamba liweze kudhihirishwa katika maisha yetu. Kwa maana Mtume Paulo anapoongea na sisi leo anatuambia kwamba nguvu ya kuhubiri haipo katika maneno, ila nguvu ya kuhubiri inaonekana pale Mwenyezi Mungu anapoyachukua yale mafundisho tuliyopewa sisi kubadilisha maisha yetu na kuzibadilisha fikra zetu. Hivyo basi, kwa hili nilokuambia Mkristo mwenzangu siku ya leo, nimetumia muda mrefu sana kidogo, lakini naomba likusaidie na mimi linisaidie pia, kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi nuru ya ulimwengu, na tunao wajibu wa kudhihirisha kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Asante sana, Mungu akubariki.